Zaidi ya majirani zetu kama vile Kenya wenye 4%, Zambia 4%, Namibia 14%. Hivyo tunayo kazi kubwa sana ya kufanya kwa pamoja sote, NACTE, TCU, lakini pia na vyuo vikuu vyenyewe kuhakikisha kwamba tunaongeza jitihada na mikakati ya kuboresha uwiano huo ambao kwa sasa uko chini ukilinganisha na majirani zetu, na kwa kweli hatuna sababu yoyote ya kuwa chini ya majirani zetu. Na ili kuongeza idadi ya Watanzania wanaopata nafasi ya elimu ya juu, ni lazima tupange mikakati yetu kama nchi kwa kushirikiana na sekta binafsi ambao ni wadau wakubwa sana katika elimu ya juu. Taarifa nilizo nazo ni kwamba kati ya wahitimu wote wa vyuo vikuu kwa mwaka, 25% watatoka katika vyuo vikuu binafsi. Mchango huu si mdogo, mkubwa na mzuri, unapaswa kupongezwa na tujipigie makofi wenyewe kwa kazi hii nzuri. Nafahamu pia Tume ya Vyuo Vikuu wanayo majukumu matatu ya kimsingi. La kwanza, udhibiti, lakini la pili, ushauri, lakini la tatu, uwezeshaji, yani regulatory, advisory and supportive functions. Kwa msingi huo, nielekeze sasa tume kutafuta mbinu zaidi, ikiwa ni pamoja na kuvijengea uwezo vyuo vikuu binafsi ili visaidie katika kuongeza udahili. Ni wakati mwafaka kwa tume kujipambanua zaidi kwenye uwezeshaji na ushauri ili kuondoa taswira hasi mwa jamii kwamba kazi kubwa ya TCU ni kuvifungia tu vyuo vikuu vya hasa binafsi badala ya kuvisaidia kutatua changamoto zinazowakabili. Msimamo wa serikali yetu uko wazi na unataka vyuo vikuu binafsi viwe ni washiriki muhimu wa maendeleo kwenye sekta ya elimu ya juu nchini. Hata hivyo, naomba nitumie nafasi hii kuvielekeza vizuri, niweze kueleweka vizuri kwamba hatuna mbadala tena hapa nchini badala ya elimu bora. Kwa hiyo umuhimu wetu ni kuhakikisha kwamba vyuo vyetu binafsi na vyuo vya serikali vyote vinatoa elimu bora. Tume ivisaidie vyuo vikuu kufikia viwango vinavyotakiwa na sio kuwapunguzia viwango vya matakwa ya usajili. Lakini bado tunalo tatizo. Mkurugenzi wa tume, nilikudokeza kwamba wiki mbili zilizopita nilikuwa nchini Misri na nilipata fursa kuongea na Watanzania walioko nchini Misri. Miongoni mwao ilikuwa ni wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu mbalimbali nchini Misri. Moja kati ya lalamiko kubwa walilolitoa, chuo kikuu cha Azhar kilichoko nchini Misri, inaonekana Watanzania wanaosoma hapo wakimaliza na kupata vyeti, vyeti vyao havitambuliki na TCU, na tuna idadi kubwa ya Watanzania wako pale. Uko umuhimu wa kuona kwa nini cheti hicho hakitambuliki, na kama hakitambuliki kwa nini tunawapeleka Watanzania pale, na miongoni mwao ni wale ambao serikali inawadhamini kwenda kusoma pale. Sasa ni muhimu sasa tuangalie ili tusije tukapoteza fedha, tuwaelekeze Watanzania wengine waende wasome kwenye vyuo vinavyotambulika. Sambamba na hili, nataka nielekeze TCU. Tunatambua ziko taasisi binafsi zinazoshiriki katika kuwaelekeza Watanzania, kuwaongoza Watanzania, kuwatafutia nafasi Watanzania kwenda kusoma vyuo vya nje. Ni kazi mzuri, msaada mkubwa sana, lakini muhimu taasisi hizi TCU ikazitambua, tujue nani anafanya kazi ya kuwasaidia Watanzania kupata vyuo vya nje. Lakini pia pamoja na kuwatambua, ni vyema na wao wapewe jukumu la kuanza kuhakiki ubora wa elimu alionayo kama inaruhusu kuingia chuo kikuu, badala ya wao kuendelea kuorodhesha tu kuorodhesha tu na kuwapeleka tu na kuwapeleka, halafu wanamaliza digrii huko, kumbe ufaulu wao nchini hauzingatiwi kwa kujiunga na vyuo vikuu. Anapokuja hapa TCU, unajua mnawakatalia kwa sababu hawakuwa na sifa ya kujiunga vyuo vikuu.
Kwa ni muhimu sasa mkae na taasisi hizi zote. Najua wakina Global, wakina nani, wengi tu wapo. Muwatambue, muwasajili, muwajue na mfanye nao kazi kwa karibu, na muwaambie mahitaji ya kwenda chuo kikuu ni yapi, na wao washiriki katika kumshauri kijana kwamba pasi hizi zinafaa kwenda kwa degree, pasi hizi zinafaa kwa diploma tu, na pasi hizi kwa certificate, ili asisome degree akiwa na pasi zisizomruhusu kwenda degree. Mkiwatumia vizuri hawa watu binafsi, watasaidia kuondoa mgogoro tulionao wa kwenda kusoma nje, na wakati mwingine vyuo wanavyokwenda kusoma nyie TCU hamvitambui. Kwa hiyo wawe na orodha vyuo vinavyotambuliwa na TCU tu. Na naona kundi kubwa hapa la vijana kidato cha sita wanatafuta vyuo kupitia hizo taasisi hizo. Ni vyema sasa na nyie, kwa kuwa mko kwenye maonyesho haya, mshirikiane kuwasaidia vijana wetu hawa wapate vyuo vinavyostahiki ili akienda kusoma akipata cheti kikirudi hapa kitambuliwe moja kwa moja na TCU. Jambo hili tutakuwa tumelifanya vizuri zaidi.